Inaripotiwa kuwa Dragila Ekanda, kamanda wa kikosi cha wanamaji cha Wazalendo, alikamatwa jana usiku huko Baraka. Maelezo ya kukamatwa. Chanzo kinasema kuwa Ekanda alikamatwa baada ya watu kadhaa kupatikana kwenye uwanda wa juu kufuatia uvamizi wa M23. Anashukiwa kuhusika na wito aliowapa marafiki zake Wazalendo kuchukua chakula kutoka kwa Nehemie, kulingana na Baraza la Usalama la Wazalendo. Mkutano wa dharura na kukamatwa. Ekanda alihudhuria mkutano wa dharura jana jioni pamoja na rais wa Emo ya Mbondo Lubumbashi. Ghafla walikamatwa na kikosi cha CNPSC. Chanzo cha kuaminika kimethibitisha kuwa Ekanda na wenzake wako wakisubiri maagizo zaidi.
Diaspora Mbondo, bonsoir. Celui qui vous parle, c'est le secrétaire général des forces navales de Monsieur Général Ekanda Saïd Dragila, position Baraka, état-major Baraka. Bon, nous voulons juste vous informer que nous sommes en pleine guerre comme ça. Nous sommes menacés avec les inciviques reconnus au nom de le militaire de William Amour Yakutumba, qui vient de faire l'arrêt de notre général Ekanda Saïd Dragila aux environs de 18 heures. Nous demandons à votre effort. Nous demandons votre effort d'urgence. Essayez d'échanger avec le gouverneur, informer le gouverneur sur le général Ekanda Saïd Dragila, commandant force navale, est arrêté au niveau des Baraka aux environs de 19 heures. Essayez de partager cette information dans tous les groupes de Babondo. Merci. Celui qui vous parle, c'est le secrétaire CG général de la force navale, Ekanda Saïd Dragila. Merci.
Jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo yalalamikia kukosekana kwa wabunge katikati ya machafuko ya Kivu Kusini. Jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo NCSC imetoa shutuma kali dhidi ya wabunge na viongozi wa serikali waliochagua kukimbilia Burundi, huku kukiwa na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. NCSC inawatuhumu viongozi hawa kwa kuwatelekeza wananchi na kuchangia katika kuzorota kwa hali ya usalama na maendeleo ya ndani. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumatatu, Juni 2, 2025, Mafikiri Mashimango, mratibu wa mkoa wa NCSC, alielezea kukosekana kwa viongozi hawa kama ushirikiano katika matatizo yanayoikabili jamii. Alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya kutokuwepo kwao, akisema kuna tatizo ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliyoahidiwa, hasa na Gavana Jean-Jacques Purusi ambaye hivi karibuni alitangaza mipango mipya huko Uvira. Je, watawezaje kutekeleza udhibiti mzuri wa raia wakati hawapo hapa? Alihoji Mashimango. Wasiwasi juu ya uwajibikaji na matumizi ya fedha. NCSC ilisisitiza kuwa baadhi ya viongozi wa mitaa kama vile kaimu meya Kifara Kapenda Kiki, makamu wa gavana JJ Elakano na waziri wa bajeti wa mkoa wapo na wanafanya kazi huko Uvira. Hili linazua swali la kwa nini wale wenye mamlaka makubwa waliamua kuondoka. Zaidi ya hayo, Jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo ilibainisha kuwa ofisi ya bunge la mkoa ambayo ilipaswa kuanzishwa huko Uvira na kiasi cha dola 5,500 kilitengwa kwa ajili hiyo bado haipo. Mashimango alikosoa hali hii kama kinyago na kueleza hofu ya matumizi mabaya ya fedha, akielezea kuwa jengo lililopangwa katika wilaya ya Kavimvira lilitambuliwa, lakini hatua za ujenzi zilisitishwa. Viongozi wakataa kukaa Uvira huku wananchi wakiteseka. Mashimango pia alishutumu tabia ya viongozi ambao wanakataa kukaa usiku huko Uvira licha ya kuwa wananchi wanateseka kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo mengi. Unapomwambia mama afanye kitu Uvira au uwanda wa Ruzizi, mama anakwambia wazi, unatuambia tukae huku huku mamlaka zetu zikikimbilia Burundi, alilalamika. Hali hii inaleta hasira na hisia za kutelekezwa miongoni mwa wananchi. Makataa yametolewa kwa viongozi waliochaguliwa. Kwa kuzingatia hali hii, Jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo imetoa makataa ya wiki 2 kwa viongozi waliochaguliwa katika maeneo ya Uvira, Fizi, Mwenga na Walungu kurejea katika mji mkuu wa mkoa. Aidha, wametaka ofisi ya mkutano wa mkoa ianzishwe huko Uvira NCSC imetahadharisha kuwa ikiwa viongozi hawa hawatachukua hatua, basi hatua za kiraia zitachukuliwa dhidi yao.
Kuwa ni kwenye mida ya saa 12 jioni ndipo kulianza kusikika na milio ya risasi ndani ya mji wa Baraka, huku watu walichukulia poa na kusema labda ni kawaida milio ya risasi kusikika kipindi hiki cha machafuko mashariki mwa DRC. Lakini baadaye ilianza kusikika kwa wingi. Sasa watu wakajawa na wasiwasi, ilibidi watu waanze kuitana. Wale ambao walikuwa wako sokoni walianza kufunga vizaa vyao na kuanza kurudi manyumbani. Wale ambao walikuwa wako kwa majirani zao walianza kurejea nyumbani kwao kwa kutazamia ni kipi ambacho kinakuja. Kusema kweli, milio ya risasi ilisikika kwa muda usiopungua wa saa mzima, ilikuwa ikisikika na kukata, inasikika na kukata na kupelekea hofu miongoni mwa raia ambao wanapatikana ndani ya mji wa Baraka. Ukitazama kipindi hiki ni kipindi cha wasiwasi, uvamizi mashariki mwa DRC. Sasa kunapolia risasi sehemu fulani, watu wanakuwa na maswali mengi, pressure zinapanda na maswali yanakuwa mengi kuhusiana na hali ya usalama. Lakini ndugu yangu, hali ya usalama mjini Baraka ilikuwa ni yenye kuridhisha siku zilizopita. Kulikuwa kusikiki tena milio ya risasi. Hiyo ni kazi kubwa ambayo viongozi mbalimbali ambao wanashikilia vitengo husika vya usalama walifanya kazi kubwa kwa ajili ya kurudisha usalama ndani ya mji wa Baraka na kuweka marufuku kwa kufyatua risasi kiholela ndani ya mji huo. Kwa hivyo watu walijivunia sana na kupongeza serikali, kupongeza jeshi la taifa FARDC mjini humo, lakini pia kupongeza wazalendo ambao walifanya ima kwa ajili ya kuweza kurejesha usalama ndani ya mji wa Baraka. Lakini leo kumeonekana na mshangao kidogo kusikika kwa milio ya risasi kwa wingi ambayo imepelekea wasiwasi. Watu wanajiuliza maswali, ni nini na sababu ya milio ya risasi kulia ni kitu gani? Kusema kweli, mpaka sasa hakujajulikana taarifa rasmi, hakujajulikana ukweli kuhusiana na kile ambacho kilisababisha milio hiyo ya risasi kusikika kwa wingi ndani ya mji wa Baraka. Na kufuatana na duru za mahali zimesema ya kwamba milio ya risasi imesikika upande wa Bando kule, upande wa Moma, upande wa Mwandiga huko. Ni moja kati ya kata ambazo zinapatikana ndani ya mji wa Baraka, ndipo milio ya risasi imeweza kusikika kwa wingi majira ya saa 12 kuelekea saa 11. Lakini kufikia mida ya saa 1 usiku ghafla tu milio ya risasi imekata na ukimya unatanda kabisa katika mji wa Baraka. Yani kila mtu yuko nyumbani kwake. Wale ambao walikuwa hapo sokoni wameshakuwa nyumbani kwao, kila shughuli imesitishwa kwanza kutizamia na kufuatilia kwa kina. Na hivyo na sisi pia tutaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa sababu ni vema, ni lazima viongozi mbalimbali akiwemo meya wa jiji, kila kunaporipotiwa tukio kama hili huwa anakuwa wa kwanza kufuatilia na kutoa ripoti rasmi, lakini pia kutangazia raia kuonesha ilikuwa ni nini sababu na ilikuwa ni wakina nani. Na sisi pia kama Steady TV Media tunaendelea kufuatilia ili tukuje kupata taarifa rasmi hapo baadaye kwa ajili ya kuja kuwaletea kile ambacho kilisababisha milio ya risasi kusikika katika mji wa Baraka. Lakini kwa sasa hali ya utulivu inasilia, ukimya unatanda kabisa ndani ya mji, licha ya ukweli bado hujajulikana ni nini sababu. Lakini kitu kingine ambacho ningetaka kukumbusha ni kwamba ndani ya mji wa Baraka kuna ulinzi wa kutosha, kuna ulinzi wa kutosha, kitu ambacho licha ya wasiwasi, lakini watu wanajivunia ulinzi ambao uko ndani ya mji wa Baraka kwa sababu kunapatikana jeshi la taifa, lakini pia kunapatikana wazalendo kwa wingi kila kona, kitu ambacho kinapelekea watu kuaminia kwamba ni vigumu sana adui kuja na kuweza kusababisha vurugu. Watu wengi wanafikiria labda ni zile sintofahamu baina ya wanajeshi wao kwa wao, labda ni tukio, labda ni wezi. Hiyo ni moja kati ya mawazo ambao watu wako nayo mpaka sasa katika ndani ya mji wa Baraka kumrazi. Kwa hivyo ndugu yangu, hiyo ndo hali halisi ya mji wa Baraka kwa sasa. Kila mmoja yuko nyumbani kwake, kila mmoja yuko nyumbani kwake kwa ajili ya usalama wake, niseme usalama wake.